Info 255.
Moja kati ya story ambazo zimetrend sana na zimechukua time yake kubwa kupata airtime katika social networks na vitu kama hivyo ni story ya Mose Iyobo pamoja na Ruby Africa. Ya sasa hivi bwana, Ruby Africa pamoja na Mose Iyobo wapo katika mahusiano ya kimapenzi na kila mmoja amethibitisha hilo, na hii ilitokana na post aliyoposti Ruby Africa kumwish Mose Iyobo birthday yake. Juzi kati ilikuwa ni birthday ya Mose Iyobo, so alipomuish vile kuna ishara fulani ilikuwa imeonyesha pale, so kila mmoja kama amejiuliza what, nini kinaendelea hapa. So wana walimwengu bwana, so unajua wanatamani kufahamu nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kimetokea hiki, wanataka wakiprove. So ikawa proved pia kwa na wao pia kuonesha ushirikiano kwamba ni kweli wapo katika mahusiano ya kimapenzi. So tunajua kwamba back in the days Ruby Africa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Kusa, ambaye Kusa huyo sasa hivi ni mpenzi wa aliyekuwa mpenzi wa Mose Iyobo, anamaanisha Aunty Ezekiel. So binadamu bwana, au wadau au mashabiki wa hao watu wote wanne wana mambo yao kuzungumzia, kila mmoja anazungumzia, labda mwingine anasema imekuwa kama revenge, wanalipiziana na vitu kama hivyo. So tukasema tuache wenyewe wazungumze hii imekuwaje. So jana Mose Iyobo alifanya mahojiano katika chombo kimoja cha habari na kuzungumza vitu vingi sana vya ex wake ambaye ni Aunty Ezekiel. Akazungumza vitu vingi sana ambavyo vingine tulikuwa tuvijui, lakini kupitia jana tumevifahamu vitu vingi sana ambavyo vinamhusu ex wa Mose Iyobo ambaye ni Aunty Ezekiel. So kitu kama kile kilikuwa kimechukua picha mbaya kwa mashabiki wa Aunty Ezekiel, ni kwa nini Mose Iyobo kamzungumzia alikuwa mpenzi wake Aunty Ezekiel. So kupitia kwenye post ya Instagram ya Aunty Ezekiel ameandika ujumbe mrefu sana baada ya masaa mawili iliyopita toka post ya ujumbe. Mimi nikasema hii siwezi kuiacha, story kubwa unajua hii. Nikusogezee story hii ya Aunty Ezekiel kuweza kuposti, lakini pia kuandika caption yenye maneno mazito sana kwa Mose Iyobo. Baba Cookie akamtagi pale Mose Iyobo, wewe ni kijana pia ni baba, natumaini huwa unakuwa na akili timamu hasa ukiwa unafanya interview katika media. Sitaki kujua unawazaga nini pale unapomzungumzia vibaya mzazi mwenzako, yani Aunty Ezekiel, bila kujali hizo interview zinaishi hivi. Unawazaga Cookie akikua na kuona baba yake mzazi anamzungumzia hivyo mama yake kwa maneno machafu. Kuachana ni sehemu ya maisha, lakini hiki unachokifanya wewe ni udhalilishaji. Huyo unayemzungumzia hajawahi kukuzungumzia kwa ubaya toka mmetengana. Ushawahi kujiuliza kwa nini? Anakuheshimu kama mzazi mwenzake na kumheshimu mtoto wake ambaye ni Cookie. Vipi kuhusu wewe? Hii leo nimesikiliza interview yako. Kile unachoongea kimejaa chuki. Vipi kuhusu Kusa? Amewahi kukukosea au amewahi kukuongelea vibaya kokote? Kwa nini unamvunjia heshima kijana mwenzako tena kwenye media? Maneno yako ni ya chuki. Yaani kuna kitu moyoni mwako. Yaani kuna kitu moyoni mwako. Kuna kitu kwenye moyo wako. Akaweka kwenye brackets, wivu unakusumbua, sawa, inauma, ila please jiheshimu.
Info 255.
Kutoka Bongo Tanzania plus 255, unajua wasanii sasa hivi kuingia kwenye trend, hasa kwa wasanii wa music wa Bongo Flava au wa hip hop tuseme, kuingia kwenye trend namba moja namba mbili imekuwa ni adimu sana. So kwa Ali Kiba na Diamond tumeona ni kitu cha kawaida sana. Kila wakifanya ngoma kidogo zinakuwa zinapuna kwa pushed, zinakuwa zinafika kwenye trend fulani na mapokezi na kidogo yanakuwa ni makubwa sana. So this time around tunaona Ali Kiba na Diamond bado wanachukua nafasi kubwa sana. Back in the days tunajua Ali Kiba na Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa tile mpaka sasa hivi bado wanashindanishwa ni nani msanii mkali. Kwa sisi wa Tanzania tunatambua na wote wao ni wasanii wetu, pia tunawakubali na tunazidi kuwasupport kwa sababu muziki mzuri unauzika, muziki mzuri unatembea wenyewe bila hata kuwa na kiki yoyote, bila hata kununua robot na vitu kama hivyo. So kwenye YouTube trending namba moja ni Diamond Platnumz, ngoma yake ya Ayo, akiwa amewashirikisha baadhi ya wasanii kutoka South Africa, akiwa mtu mzima Fako Arist. Ni moja kati ya ngoma ambayo yenye maazi ya amapiano, ni moja kati ya ngoma zenye vibe sana, hata kuingia club na vitu kama hivyo unakuwa una enjoy kinoma noma. So trending namba mbili ni trend ya Ali Kiba, ngoma yake ya Jiras, amemshirikisha Mayorkun. Ni moja kati ya ngoma pia nzuri sana, ukisikiliza mwenyewe utasema yes, hata kidio chake kipo vizuri, alafu kipo kina ubunifu fulani. All in all, fact ni kwamba Diamond pamoja na Ali Kiba ni wasanii kutoka Tanzania, lakini pia wote wanasimamisha mziki wetu kupeleka kimataifa. Mziki wa Bongo Flava tuna support. Unajua kule Nigeria wakina Wizkid, wakina Burna Boy wanasapotiana na pia wanapeana nafasi. So kwa Bongo pia tukifanya hivyo tutakuwa tupo katika nafasi nzuri sana. So kwa Bongo Bongo pia tuna ushindani sana, kama hivyo mshindani wa Ali Kiba na Diamond umekuwa kwa muda mrefu sana. So atajua matokeo yake, yupi ni msanii mkali, yupi msanii ambaye anaweza kuchukua hype ya kuweza kutangaza mziki wetu kimataifa zaidi. Kama juzi tumeona pia Diamond Platnumz ameenda kwenye tuzo za kimataifa za BET. Mimi binafsi namkubali Diamond, namkubali Ali Kiba, na wote pia tunajua tunawakubali wasanii hao, wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Karibu sana, hii ni Info 255 kupitia Furaha TV na Yusuf 1 plus 255. Ingia kwenye Instagram yetu andika Furaha TV 1, lakini pia ingia kwenye YouTube yetu andika Furaha TV, subscribe, unakuwa wa kwanza kwa ku turn on notification, unapata vipindi vyote ambavyo tunavizalisha pale, unakuwa kwanza kabisa unachukua tano zako za nguvu, afu tunakuwa tunaishi fresh tu. Ingia kwenye Instagram yangu andika Yusuf 255.
Info 255.